694 kwa familia za watu 85 wanaodaiwa kupigwa, kubakwa na wengine hata kuuawa kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi ya kampuni hiyo. Hata hivyo, tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini imetupilia mbali madai ya kampuni hiyo kufanya hivyo kwa hiari, huku ikisisitiza kuwa kampuni hiyo imekuwa ikikatiza juhudi zao za kutafuta haki kwa walioathirika. Aidha, tume hiyo imedai kuwa Kakuzi imekuwa ikitumia ubabe wake kushawishi kesi zilizoko mahakamani, huku wakazi wakiitaka kampuni hiyo kuwarejeshea ardhi yao. Musa Salah na mengi zaidi.
Kampuni ya Kakuzi imedai kutowatambua zaidi ya watu 85 wanaodaiwa kudhulumiwa na kampuni hiyo licha ya kampuni ya Camellia, kampuni ya Kiingereza inayomiliki Kakuzi, kukubali kulipa kila mmoja takriban shilingi milioni 12 pesa taslim baada ya kampuni hiyo kukubali kusuluhisha kesi hiyo nje ya koti. Inadaiwa kuwa wafanyikazi na wenyeji wanaoishi karibu na Kakuzi wamekuwa wakidhulumiwa na wafanyikazi wa kampuni hiyo kwa kupigwa na hata kubakwa wanapotafuta kuni katika mashamba makubwa ya Kakuzi au hata wanapotembea katika barabara zinazomilikiwa na kampuni hiyo. Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini ikidai kuwa Kakuzi imekuwa ikitumia ubabe wake kushawishi kesi zilizoko mahakamani, ikisisitiza kuwa uamuzi wa Camellia ulisababishwa na malalamiko waliowasilisha katika tume za kimataifa za kudhibiti biashara za kigeni.
Tesco, Lidl and Sainsbury's said we are not going to buy produce from Kakuzi until human rights issues are addressed. And that is what really, that is where the rubber met the road.
When we went to ETI, ETI sent a group which came here, went to Dula, went to the ground to investigate. And when Kakuzi discovered they were being now investigated by ETI, they started opening some roads. When we went to the Rainforest Alliance and the certificate was cancelled, they started doing certain things. When we have gone to court in London, you have seen certain things have happened. You get the picture that our national mechanisms have become very weak and compromised.
Wanaharakati hao wakionya kuwa utoaji wa fidia si suluhisho kamili, huku wakazi wanaodai kunyang'anywa mashamba yao wakitaka warudishiwe ardhi zao.
Hawa watu wakilipwa fidia watarudi wapi? Katika yale yale mazingara ambayo yalichangia zile dhulma. Kwa hivyo hadi ule wakati ambapo watakubali kwamba dhulma za ardhi za kihistoria zilifanyika na kwamba zinafaa zitatuliwe, watu warudishiwe haki zao, kurudishwa katika mashamba yao, hapo ndipo tutasema kweli jamii imefaidika kutokana na haya mambo yote.
Wakati huu tumesema hatutalala, tutaendelea na mapambano, Kakuzi iturudishie haki yetu.
Wacha hivyo, wanalipa hiyo pesa yao kidogo, mashamba watatupea. Kuna mzungu alikuja na shamba Kakuzi. Wazungu wote wale walikuja Kakuzi na wajua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sikuona mtu anabeba gunia ya mchanga akaja akamwaga.
Katika kesi hiyo, zaidi ya wanawake 10 wamedai kunajisiwa na mabawabu wa kampuni ya Kakuzi. Musa Salah, TV47.